Hongera sana. Hongera sana. Naomba nichukue nafasi kuwashukuru sana kuja kutusemea, kuwapelekea wananchi ujumbe huu mzito sana wa tukio letu ambalo limeandaliwa na taasisi ya Al Hekma Foundation ikiongozwa na Sheikh Kishki. Kwa hiyo nawashukuru sana, ni jambo jema, mnaendelea kupeleka umoja wetu na upendo wetu ambao Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ametuelekeza tuhakikishe unaendelea katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini naomba nizungumzie pia kuwapongeza Sheikh Kishki na taasisi ya Al Hekma kwanza kwa kufikia miaka 21 kuendeleza mashindano haya ya Qur'an tukufu. Ni jambo kubwa sana, sio jambo dogo, la mtoto ameshakuwa mkubwa kabisa. Lakini pili, kutafsiri kwamba ni mwaka 21 na kukubali nchi zikawa 21. Nadhani hii ina tafsiri moja kubwa sana kwamba ni mwaka 21 na nchi ni 21. Lakini naenda mbele zaidi kusema kwamba washiriki wetu wa Tanzania wako watatu. Imeenda kuunganisha ule muungano ambao katika hotuba ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alipozungumza juzi, alizungumzia sana muungano wetu na akatoa maelekezo mbalimbali. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kabisa kwa dhati kuwashukuru sana taasisi ya Al Hekma Foundation kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na kufahamu kwamba hii ni nchi moja. Mmechukua Tanzania bara na mmechukua Tanzania visiwani. Maana mtu mwingine anaweza kusema akachukua mtu mmoja akasema hii ni Tanzania moja, lakini mmeweza kubalance hiyo. Ile ni jambo kubwa, naweza kusema kwamba mmefanya kazi nzuri ya kukubali na kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana. Lakini lingine la tatu, ukiangalia hii 21 ile kwamba nchi 21, washiriki 21. Sasa ukichukua 2 kujumlisha 1 ni sawa sawa na ngapi? Na 3. Na washiriki wa Tanzania wako watatu.
Allahu Akbar. Takbir.
Takbir. Kwa hiyo ni kama kuna vitu vizuri vimekaa katikati hapo. Kwa hiyo mimi naamini kwa mfululizo huo na mlolongo huo hata nyumba itabaki Temeke. Nawatakia heri sana washiriki wa Tanzania watatu katika mashindano makubwa kabisa ya Qur'an tukufu Tanzania wote. Haya mashindano ya makubwa ya Qur'an tukufu, mashindano makubwa kabisa ya kuhifadhi Qur'an tukufu ni ya kimataifa, kwa sababu hata sisi ambao tulikuwa vijijini wakati niko Handeni, ilikuwa tunakaa kwenye TV tunaangalia, kwa sababu ni live kwenye TV. Kwa hiyo dunia nzima inaona nini kinatokea katika nchi yetu ya Tanzania. Hiyo mbili. Lakini tatu ni kwamba TV zitakuwa live na mitandao ya kijamii yote itakuwa live. Kwa hiyo hii ni kwamba si tu itashirikisha watu wako Temeke au wako Dar es Salaam, ni Tanzania nzima. Si Tanzania nzima, ni Afrika nzima. Si Afrika nzima, ni dunia nzima. Sasa mimi niwahakikishie tu wana Temeke na wana Dar es Salaam kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Bakari Kunenge kwamba sisi Temeke upande wa usalama tumejipanga vizuri. Tunawakaribisha popote pale mlipo tarehe 25, Sheikh Kishki kashasema hapa kuanzia asubuhi saa 12 asubuhi milango iko wazi na ni bure. Karibuni sana, usalama upo wa kutosha, na mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya usalama wilaya Temeke. Tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba vijana wote ambao watakuja siku hiyo wawe salama na waweze kushiriki katika mashindano makubwa ya Qur'an tukufu. Kwa hiyo nawakaribisha wana Dar es Salaam, wana Temeke, na sisi Temeke kama jinsi ilivyo tu foundation yetu ya Al Hekma Foundation, taasisi hatuna dogo, kila kitu kwetu ni kikubwa. Kwa hiyo hatuna dogo. Mnafahamu ilivyotokea mwaka 2019. Tunashukuru kabisa kwa aliyekuwa rais wetu wa Jamhuri ya Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alikuwepo kama mgeni rasmi, na ameona ilivyokuwa uwanja wa Benjamin ule Mkapa ulijaa. Sio uwanja wa bibi ule wa Uhuru, hapana, ni ule mkubwa. Msije mkachanganya hapo tafadhali. Ni uwanja ule mkubwa. Lakini tumesikia kwamba na mashindano haya pia hadhi yake iko pale pale, kwa sababu mgeni rasmi ameshamtangaza hapa atakuwa ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar. Lakini yupo mgeni maalum pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, ambaye ni waziri mkuu na mbunge pia. Kwa hiyo hii ina maana kwamba haya ni mashindano mazito sana. Kwa hiyo kwa nia ya dhati kabisa na kwa upendo wa pekee tumeamua kuwaonesha kwamba serikali ya Jamhuri ya Tanzania, mimi kama mwakilishi wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, sisi tuko pamoja na Sheikh Kishki, tuko pamoja na taasisi ya Al Hekma katika mashindano makubwa kabisa Qur'an tukufu, kuhakikisha kwamba vijana wa Kitanzania wanapata moyo ule ule wa kumwabudu Allah. Tunajua kwamba ninyi mnafanya jambo hili, mnatengeneza amani katika nchi ya Tanzania. Tunaamini vijana wote ambao wataweza kuwepo kwenye mashindano haya kwa kuangalia live pale moja mubashara kwenye TV na kwenye mitandao ya kijamii, watakuwa na moyo wa kumtukuza Mungu, kumtukuza Allah. Ina maana kwamba katika software zao za mioyo yao wataibeba Tanzania kwa amani, Na upendo na mshikamano, kwa sababu hii haibagui mtu yoyote kwa itikadi yoyote. Kwa hiyo wote wanakaribishwa, na mimi kama mkuu wa wilaya naomba nichukue nafasi kuwashukuru sana, kwa sababu mnatusaidia sisi viongozi wa serikali kulinda amani ya nchi.
Pia siku ya mashindano tarehe 25 mwezi huu wa 4 hapa hapa Temeke katika uwanja wa Taifa, tutatumia pia kuliombea taifa letu. Watu watakuwa wamefunga, mnajua mtu akifunga anakuwa kwenye daraja ya uchamungu. Tupo kwenye tukio adhimu, muhimu, adimu la Qur'an tukufu. Tutawaambia watu wote wale waliofunga zaidi ya watu 60,000, 80,000, tutawaambia kwa pamoja, tutasoma dua maalum ya kuliombea taifa letu, lakini pia kumwombea rais wetu wa awamu ya sita, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu amwezeshe aweze kusukuma gurudumu hili na aweze kulifikisha mbali, na slogan yake kazi iendelee, basi tutamwomba Mungu pia kazi iendelee vema sana. Lakini pia tutaliombea taifa letu amani, na Mwenyezi Mungu aikinge, ailinde na majanga mbalimbali, janga la korona na mabalaa mbalimbali. Kwa hiyo mkuu, tuna bahati ya kipekee kwamba dua pia inapigwa ndani ya wilaya yako, ndani ya uwanja wa Taifa.
Sasa
Kipekee naomba niseme mwisho kabisa, ni mara ya kwanza tangia mashindano haya yaanze sisi kuitwa na mkuu wa wilaya na kukabidhiwa bendera vijana wetu na mkuu wetu wa wilaya.
nashukuru sana.
Ni mara ya kwanza. Hapo nyuma ilikuwa kifanyika, lakini tulikuwa tunapewa, vijana wanapewa bendera mstahiki meya au mtu yoyote katika wanasiasa, lakini kwa level ya mkuu wa wilaya ni mara ya kwanza. Kwa hiyo ndugu yangu, hongera, ubarikiwe sana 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 sana.
Asante sana Sheikh. Asante kwa heshima ulionipa.
Asante sana kaka, asante sana.
Umenipa heshima kubwa sana. Asante sana. Asante.
Wawakilishi wa Tanzania ni watatu. Mmoja anawakilisha Tanzania bara na mwingine anawakilisha Tanzania visiwani. Mwakilishi wa Tanzania visiwani hatunaye leo hapa kwa sababu yeye kule wanamfanyia haya ambayo leo mkuu wetu wa wilaya ametufanyia. Kwa hiyo yeye kwao leo amekabidhiwa bendera na amepewa wasia wa kwamba hebu katubebe hii nyumba ije Tanzania visiwani, kama ambavyo mkuu wetu wa wilaya Temeke amewaambia vijana hakikisheni nyumba inabaki wilaya ya Temeke. Kwa hivyo, na mwakilishi wa tatu ni mwakilishi wa taasisi ya Al-Hikma Foundation, kwa sababu sisi ndio waandaaji na sisi vijana wetu huwa tunawapa fursa waweze kushiriki. Kwa hiyo kwa ujumla Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuna wawakilishi watatu. Mmoja anawakilisha Tanzania bara, mwingine Tanzania visiwani, mmoja taasisi Al-Hikma Foundation. Jumla ya washiriki watakuwa 23, lakini nchi zitakuwa nchi 21. Naomba utaje baadhi za nchi, maana umeshika kabisa vipeperushi hivi. Bwana Masawe, huyu ni shehe wa Kichaga tu Masawe, na ni wachache kuwasikia wakina Masawe kwa mashehe.
Naam. Nchi ni ya kwanza Tanzania bara, pili Tanzania visiwani, kuna Kenya, kuna Chadi, kuna Rwanda, kuna Benin, kuna Senegal, kuna South Africa, kuna Ethiopia, kuna Ghana, kuna Djibouti, kuna Congo DRC, na kuna Burundi, kuna Sudani, kuna Mozambique, kuna Uganda, Nigeria, Sierra Leone, Niger, Cameroon, Ivory Coast na Congo Brazzaville. Hizi Congo ziko mbili, kuna Congo DRC na kuna Congo Brazzaville ambayo ndio nchi ya mwisho.
Warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Omar Abdullah Salim. Ni miongoni mwa wawakilishi ambao wameteuliwa kuwakilisha nchi ya Tanzania. Kwa kweli maandalizi mpaka sasa namshukuru Allah yanakwenda vizuri. Kwa hiyo kikubwa ni waombe tu Watanzania watuombee dua ili tuweze kuiwakilisha nchi yetu. Ikiwezekana hii nyumba ibakie hapa hapa nchini kwetu Tanzania. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun.
Barakatuh.
Wa alaykum salam.
Alhamdulillah bil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kwa jina naitwa Umar Muhammad Saif, ni katika washiriki ambao watashiriki kwenye mashindano ya Qur'ani mwaka huu ndani ya uwanja wa Mkapa Taifa pale, na nimeteuliwa kuwa mwakilishi wa atakaowakilisha nchi yetu ya Tanzania. Ni kuomba na nakuombeni wa Tanzania ya kwamba dua zenu Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwafikishe katika jambo hili, kwa sababu jambo hili si jepesi kama lilivyokuwa linashuhudiwa kila mwaka. Atuwafikishe Allah Subhanahu wa Ta'ala tuweze kuiwakilisha hii nchi kwa namna vile ambavyo sisi wenyewe tunapenda na tunataka. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.